Una raha gani wewe maisha haya? Una uhakika gani na maisha yako wewe mpaka unakoroma usiku? Dua. Una matatizo binafsi, una matatizo ya kijamii, una matatizo ya kifamilia, una matatizo ya kimataifa, yote yanahitaji dua. Kuna matatizo ya mavita yasiyo na kichwa wala miguu yanayodhuru umma wa Kiislamu. Kazi yako ushabiki badala ya kuomba dua, madhara haya yasitufikie. Wewe kazi yako ushabiki tu, badala ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee madhara, atuondoshee makr, mbinu za maadui za kuangamiza umma wa Kiislamu, wao nakadhania ushabiki. Badala ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee makr, uadui wa maadui katika jamii ya Kiislamu wanaotaka jamii hii iangamie, ivurugike. Wewe kazi yako ushabiki, tena unashabikia usilolijua. Ima ushabikie Mayahudi ambao wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au ushabikie Arrafidha ambao wanasema mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezini, astaghfirullah, ambao wanasema Qur'ani imepunguzwa, astaghfirullah, ambao wanasema Abu Bakr na Umar na Uthmani makafiri, astaghfirullah, ambaye ameua mamilioni ya Waislamu Syria, astaghfirullah. Hawa wameua mamilioni ya Waislamu Syria na hawa wameua maelfu ya Waislamu Palestina, Gaza, wote ni mujrimun. Omba salama, usiseme hawa ndugu zetu. Hawa sio ndugu zetu sisi Waislamu abadan. Wanasema QURAAN imepunguzwa. Haulai laisu ikhwanana, sio ndugu zetu sisi. Ittaqillah, mwogope Allah subhanahu wa ta'ala, usishabikie usilolijua. Haijuzu kuua watoto, haijuzu kuua watu wasiokuwa na hatia, sawa sawa wanaolifanya hilo Myahudi au Rafidha, la yajuzu, wa hadha ijram, na huu ni ugaidi, haijuzu. Lakini usishabikie usilolijua. Ayuha almuslim, ittaqillah, omba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala tusalimike. Wanagombania maslahi yao binafsi, wewe na kuhusu nini? Kila mmoja anataka kutawala eneo la Mashariki ya Kati kwa maslahi binafsi. Huyu anataka kutawala apate mali Myahudi, huyu anataka kutawala alazimisha itikadi yake, wa illa unakufa. Itikadi ya kusema Abubakar kafiri, mkawa mtume zania, itikadi hii, wa illa unakufa. Uliza Syria, unasema ndugu zako. Omba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, shari hii tuepuke. Hii ndio maukifu ya Muislamu ambao ni sahihi, mwenye ghera na dini ya Kiislamu, sio kuwa na ghera na watu fulani. Ayuha almuslimun, hili kumi la mwisho ndio kumi hasa la kuomba dua matatizo yetu yaondoshwe. Allah atuondoshee matatizo yetu. Tuna matatizo mengi sisi, mvua chache, magonjwa yamekuwa mengi, ufakiri umezidi kwa sababu ya maasi yetu. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala salamata wal afia.